Lights, camera, action!
Ni furaha iliyoje sana kwa Bongo Movies Show kuwa hewani. Naona matangazo mmeona, kila mtu alikuwa standby kusubiri kunani kunani. Haya hayawi, mimi naweza kusema amekuwa. Karibu sana katika Bongo Movies Show, kipindi ambacho kwa muda mrefu kimekuwa mapumziko na kilikuwa kikiongozwa na Sterling. Lakini sasa hivi kama promo ilivyokuambia Marco Sterling ndo tupo kazini sasa hivi. Karibu kwenye red carpet kama unavyoona, studio la Bongo Movies la ukweli. Tuna kila sababu ya kuanza na tabasamu ndugu yangu mimi na wewe katika kuanza kipindi hiki. Na hiki ndio kipindi pekee pendwa ambacho kina lengo kuu la kuhakikisha kinaendeleza sanaa ya maigizo nchini Tanzania na maeneo mengine, kwa sababu kwetu sisi sanaa ndo nyumbani kwetu, sanaa ndo mahala pake, na hapa pekee ndo utapata kujua mustakabali mzima wa sanaa ya maigizo ama sanaa yote kwa ujumla, au sio? Kwa nakualika sana na kukaribisha sana ndugu yangu, karibu kwa takriban dakika kadhaa tutakuwa pamoja. Siko peke yangu, moderator mwenyewe Selina Victor, lakini niko na mako-starring wenzangu. Hebu wasikie kwanza. Kulia kwangu naanza na Helen Baje. Helen ni aje?
Fresh mzuka.
Hebu ambie wadau wanakusubiri, ni aje?
By the way, yani mambo ya red carpet ni mzuka.
Yaani mimi mwenyewe nimesimama hapa naona ka Helen, hebu tushikilie hapo hapo.
Yep.
Kama unavyoona tena upande wangu mwingine na co-starring mwenzangu.
Naitwa Guy Kifumu aka Aga Boy.
Umeona, niko na Helen Baje lakini niko na Haga Boy. Sisi ndo tunauwasha moto wa Bongo Movies. Nakwambiaje, mambo mazuri, mambo matamu, moto wa ajabu. Hapa ndo kasi yetu. Kasi yetu na kama ile Sterling na tukibidi tunampita. Kwa hiyo usiondoke. Tunaenda break kidogo tu, kidogo, alafu tukirudi tunakuanzishia mambo mazuri. Lakini kumbuka tunaanza na nini? Protocol tu, movie review. Twende break tunarudi.
Lights, camera, action!
Karibu sasa katika movie review. Mimi naweza nikasema hii kwetu kama protokali kwa sababu Sterling mwenyewe alianza nayo na sisi tunaienzi, tunaiendeleza ndani ya red carpet. Leo unaenda kujua movie review kuna nini. Na hapa ndugu yangu ndo darasani. Yaani kuna mambo mengi ambayo huyajui kuhusu filamu, unajiuliza uliza. Basi karibu darasani tujifunze. Mako Sterling wenzangu wameshajikoki vilivyo zaidi ya SMG kukuletea movie gani tunayo mezani, alafu tunaichambua. Helen, tuna movie gani leo?
Leo tuna CID.
CID.
Yeah, for sure.
Maana yake nini ndugu yangu?
Ni Criminal Investigation Department. Yeah, ni neno la Kiingereza lakini linaeleweka.
Yes.
Yes. Yaani movie ambayo imetoka muda mrefu, imetoka 2012. Watu watajiuliza mbona na movie ya 2012? Leo hii 2014 wanatuleteaje movie ya miaka miwili nyuma?
Yes.
Usijali. Zipo sababu kuu nyingi zilizotufanya tuilete mezani movie hii. Ukiangalia kama wasingetumia Kiswahili, wakatumia zile lugha zetu zile, unaweza ukajua hii movie ya mbele. Sasa hizi nakwambia ni mapinduzi hapa hapa nyumbani, tunapata vitu vikubwa kama tuko Marekani. Yes.
Okay. Hebu kabla hujatupa sasa uchambuzi wako yakinifu, na hebu kwanza tumgeukie Handsome Boy ya gari. Wewe tuambie hii CID kwa upande wako vipi? Mtazamo ukoje?
Ila mimi kuna maswali fulani fulani hivi ambayo nimeyacheki humu nikajiuliza afu nikawa sifungi mdomo, why hivi why vile.
Yeah, ehe.
Ya, na maswali mawili tu machache yani naweza kusema.
Ehe.
Swali langu la kwanza, nimetazama hii movie ambayo namzungumzia Nikita. Sasa hapa alikopo klabu. Katika klabu alikopo amepigilia mavazi yake ya blue yani kama mimi, lakini yeye katisha mwanzo mpaka chini. Umeona, lakini pale kwenye klabu akafanya mauaji. After kufanya mauaji, wala askari wa upelelezi walikopo pale wakamfuata ni moja kwa moja, na shangaa kasha change nini mavazi, unajua ameshabadilika. Ni sasa hapo ndo maswali yangu hapo yanapokuja, nikawa najiuliza why hivyo.
Okay. Hebu tumlete mdau, director wa CID atujibu hapa mwendelezo ulikuwa. Postering mwenzangu ananiambia naye kuna vitu kidogo kwa upande wake kuna utata. Helen, hebu tuambie vitu gani wewe vimekutatiza kidogo?
Ni kidogo tu vimenitatiza, lakini najua nitahitaji majibu. Ili inawezekana ilikuwa ni kiufundi zaidi. Mimi tuangalie tu kwa upande huo, ili akishatupatia majibu director itakuwa hata mimi yale maswali ambayo nakuwa najiuliza yamejibiwa.
Yes.
Kitu cha kwanza, kuna kala moja imetokea sana, rangi ya blue. Nimeiona pati nyingi. Ukionekana shoti za usiku ilikuwa inaonekana, shoti za mchana inaonekana. Kana jiuliza hii imetokeaje? Kitu cha pili ni aina ya silaha zilizotumika.
Kuna shoti moja tunaona Nikita anakimbizwa, ameingia sehemu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia bastola. Tunajua fika bastola zinazotumika si zile zenyewe. Wametumia baruti. Ile baruti wakati inapigwa ilikuwa inaikwa muda mrefu, twaiona. Ta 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 iishi hata dakika moja, dakika moja na nusu. Anajiuliza, walikuwa na nia ya dhati kutuonyesha hizi baruti au ni masuala ya kiufundi?
Okay.
Kuna pati pia katika hilo eneo ambalo wanamkimbiza jambazi. Jambazi tumeonyeshwa ambaye ni Nikita. Ana silaha ya moto. Bastola kabisa. Lakini wale askari wa mbele ambao wanatangulia kabisa.
Chambo.
Yes, tunaita chambo. Wao wameshika tochi. Nikajiuliza, hii tochi wanaenda mulika au hii tochi wana lengo la dhati kabisa kwenda kumuua adui?
Hebu tujibu hayo yote alafu tunarudi.
Hii ni sinema juu. Na kama sinema nisema action kwanza. Na nasema action ilivyo ni cut to cut, ni tukio kwa tukio. Sina sababu ya kusema niweke dissolve in au dissolve out. Ukiangalia tukio ambapo Nikita kamaliza kumpiga yule sindano, akatoka nje, wale maskari wanashtuka kwenye kuangalia ile maiti, wanaisikia tena sauti kelele bafuni wakiitwa kwamba kuna mtu kafungwa bafuni. Wanakimbia kwenda bafuni. Pale kuna zaidi ya dakika kama 5 au 3 za haraka haraka zimepita au 2 ambazo zinamwezesha adui yangu mimi kwa uwezo wake alionao, ana uwezo wa kuwa ameshabadilisha nguo na kumove. Kwa hiyo wanasema hivi wakati kwenye lugha ya sinema kwamba kama ukionyesha basi usizungumze, na kama ukizungumza usionyeshe. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaamua sasa nitumie lugha ya sinema kwamba ile time ya wawa kutoka hapa kurudi huku na kutoka kurudi tena kumkimbiza, tayari atakuwa ameshaweza kufanya nini? Kubadilisha mavazi na kuendelea na shughuli yake. Zile ni tochi, lakini naweza nikasema kwamba hilo ni pungufu ambalo limejitokeza, lakini naweza nikasema hilo nitamlaumu producer wangu mwenye sinema kwa sababu niliorodhesha equipment zote na props zote ambazo nilikuwa nazihitaji kwa ajili ya hiyo scene, na askari nikaorodhesha mpaka mavazi. End of the day, lakini si muda ushafika, tunatakiwa tushuti, wanakuja wasanii, mavazi sometime hawana, wengine wamekuja nayo, wengine ndio hivyo. Haya, silaha hazipo, hazijaweza kufika props ambazo ndio bunduki atakuwa atumie. Sasa muda unaenda, ukisema uzile kuifanya sini mpaka upate unachokitaka, wakati mwingine producer atakwambia na mimi naingia sala, basi kama vipi director, hii scene tuachie tu direct wenyewe, alafu tukimaliza tutaendelea na scene zingine ambazo vitu vyake vipo. Sasa mimi kama director siwezi kuacha sinema yangu. Petroli sasa ina gani ambazo haziishi ni risasi za kawaida, umeona, lakini pale kwenye ule ukuta ambao ilipigwa risasi na moto ukalipuka pale kulikuwa na pipe ambayo hiyo pipe ilikuwa na nyaya ambayo risasi baada ya kumkosa tena ikapiga kwenye ile pipe ndio zikazalika, ikapatikana shot ambayo ilizaa cheche zile zikaanza kuwaka. Pale mistake iliyopo pale ni continuity tu, ambayo kwamba kidogo tu kwenye upande wa post production huko kidogo tulisahau, au sometimes unajua mambo yanapokuwa mengi wakati mwingine mistake kama hizo zinapatikana. Upande wa color correction. Upande wa color correction imesema rangi imezidi, nani bluish imezidi. Ni kweli bluish imezidi, lakini hilo hata sisi tumekuja kuligundua baada ya kuwa tumemaliza ku export sinema, lakini mwanzo wakati tunafanya ile color correction kwa After Effects ilikuwa nzuri kabisa. Yaani editor alikuwa amefanya kitu kizuri, Timothy alifanya kitu kizuri, Timothy ndo akaedit hiyo sinema CID na kushoot ndio DP wangu ambaye tulikuwa tunafanya wote kazi. Right. Yaani alifanya color nzuri, lakini tatizo limetokea tumemaliza kuexport movie tukajikuta ile bluish ishazidi, alafu tukapiga mahesabu mzigo kurudisha tena kwenye mashine tuanze tena kuhangaika nao, alafu tayari muhindi ana uhitaji sokoni, producer mwenyewe anawaka, ikabidi hatuna jinsi, hebu tuiachie, labda inaweza isiwe damage sana, lakini kumbe bwana wa Tanzania na yenyewe ashakuwa janja, yani wameamka sana. Umeona, wametizama, ameliona kama hivi mlivyoliona na nyinyi. Hiyo pia najaribu kuomba samahani kwa watazamaji wa sinema za Jackson Kabiligi, sinema za Tanzania. Tutarekebisha hilo swala, litafanywa kazi tena. Nadhani kwenye sinema zangu zingine haliwezi kujitokeza.
Bila shaka na imani mdau wangu huko uliko nyumbani umepata majibu ya maswali uliokuwa unajiuliza kutoka kwa director Jackson Kabili. Hata makosta wenzangu bila shaka mmejibiwa Hiyo ndio ilikuwa movie review ya leo.
kabisa.
Nadhani umeweza kuona movie yenyewe ilikuwa ni CID, uchambuzi umeuona pale ulipokuwa unajiuliza ndugu yangu, nao umepata majibu. Basi tuende mapumziko mafupi, alafu tukirudi sasa tunarudi na kamera ya Bongo Movies ndani ya Red Carpet.
Lights, camera, action.
Sasa ni wakati wa kamera ya Bongo Movies ambapo tunakuwa na mada tofauti. Lengo ni kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika tasnia ya maigizo nchini Tanzania na kwingineko. Na leo katika kamera yetu tunaangalia shirikisho la wasanii nchini Tanzania. Kama unakumbuka miaka ya nyuma ambapo Bongo Movies Show ilikuwa ikiongozwa na Steering. Kusema kweli kuna jitihada kubwa sana, kubwa mno alizifanya katika kuhakikisha ili shirikisho linaundwa na linakuwepo na linaendelea. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na kipindi chetu kwenda mapumziko, mdau wetu, kuna mambo mengi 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 mno umekuwa huyafahamu, unasikia sikia tu juu na hakuna kokote kwingine ambako umepata kujibiwa maswali yako. Usijali, Bongo Movies imerudi na tunashikilia pale ambapo labda unaweza kusema mpini ulikatikia. Yes. Kwa hiyo leo tutakuwa na Mheshimiwa Rais wa TAF, yeye atuambie tangu mtoto wetu tulivyomzaa, TAF anaendeleaje, mikakati ya TAF ikoje, nini kimefikiwa, challenge wanazokutana nazo, kwa sababu unajua una maswali mengi na hakuna kokote ulikopata kujibiwa. Tumkaribishe Mheshimiwa Mwakifwamba, yeye atatujibu hayo yote kuhusiana na mtoto wetu TAF. Jamani, anaendeleaje?
Historically kwamba wakati tunaanzisha harakati za kuanzisha vyama pamoja na shirikisho, jukwaa letu kubwa sana ambalo tulikuwa tunakilitumia tulikuwa tunatumia kipindi cha Bongo Movies. Kwa hiyo tunathamini na tunatambua mchango wa hiki kipindi, lakini pia tumejisikia fahari sana kuona kwamba kipindi kimerudi na kimerudi kwa mtazamo mpya. Kuna kitu kimeongezeka, Bongo Movies Red Carpet. Kwa hiyo nadhani ni sehemu muhimu sana kwa sisi wadau wa filamu. Na niseme tu, kwa kupotea kwa kipindi cha Bongo Movie kwa muda mrefu, nadhani wadau wengi wa filamu wamekosa zile taarifa sahihi za kujua kwamba shirikisho linafanya nini. Shirikisho la Filamu Tanzania limefanya vitu vingi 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 sana mpaka hapa ninapokuambia. Lakini nitazungumza baadhi ya vitu vichache ambavyo ni muhimu kama wadau wetu kuvifahamu kwamba TAF imefanya nini mpaka sasa hivi. Cha kwanza, tulifanya kazi ya uenezi, kwa sababu hizi harakati zilianzia Dar es Salaam, lakini sasa hivi tumefika sehemu kubwa sana. Tuna vyama Mwanza, tuna vyama Arusha, tuna vyama Iringa, tuna vyama Mbeya, tuna vyama Morogoro, tuna vyama Tanga, Kahama, Geita. Huko kote tumefanyaje? Tumefika, na bado kuna uhitaji wa mikoa mingi ambao wanataka TAF ifike kule ili uweze kuwapelekea vile vyama wanachama wa shirikisho. Kwa hiyo cha kwanza tulifanya uenezi. Na kwenye swala la uenezi nadhani nimefanya kazi kubwa sana ya kuweza kufikisha zaidi ya mikoa Dodoma, pale tuna vyama, tuna vina nguvu kabisa. Kwa hiyo tumefanya uenezi sehemu nyingi sana. Lakini kingine tumeweza kujenga na mahusiano na taasisi mbalimbali za kiserikali na zile za watu binafsi. Hicho ambacho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia TAF ndani ya nchi hii watu wengi wanafahamu TAF ni nini. Kwa hiyo tumeweza kujenga mahusiano hayo, na ni mahusiano ambayo yameleta tija, ni mahusiano ambayo yametuongezea nguvu na uwezo kama shirikisho la ndani, yani ikiwa na maana ndani ya nchi na nje ya nchi tumekuwa na mahusiano hayo. Kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujiunga kwenye shirikisho la filamu duniani. Umeona? Kwa hiyo tumeshapeleka maombi yetu, wametupa instruction vitu gani vya kufanya, na sasa hivi tuko kwenye process ya kukamilisha hivyo vitu ili tuweze kujiunga kwenye shirikisho hilo kubwa la ulimwengu la masuala ya filamu.
Haya, asante sana Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Wasanii almaarufu TAF, Mheshimiwa Mwakifwamba. Najua mdau wetu umeridhika. Yote uliokuwa unajiuliza basi umepata majibu.
Lights, camera, action.
Karibu Sana katika kipengele chetu cha shukrani. Hiki ni kipengele ambacho Bongo Movies tumekianzisha. Lengo kuu kabisa ni kurudisha fadhila kwa jamii. Kama unavyojua, kupitia wasanii mambo mengi sana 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 yanafanikiwa, na si Tanzania pekee yake bali duniani kote. Wasanii wamekuwa wakitumika katika kuhamasisha vitu vikubwa, kampeni za uchaguzi, kuhamasisha kujitolea, kuchangisha mambo mbalimbali. Lakini sasa hiyo tumeona kama fursa, na sisi Bongo Movies tumeanzisha kipengele hiki makusudi kabisa kushirikiana na wasanii kurudisha kwako mdau wetu ambaye uko huku ukiwa huko mtaani kwako. Kwa hiyo leo tunaungana na wasanii wa Jakaya ambao walishirikiana na Bongo Movies katika kurudisha shukrani, kufanya usafi. Unajua kabisa kampeni zozote zikifanyika na wasanii zinafanikiwa. Hivyo basi tumeamua kushirikiana nao kuanza na kampeni ya usafi. Kama unavyojua, kwa jiji la Dar es Salaam kiukweli bado mazingira si masafi. Hivyo kwa kushirikiana na wasanii tumeweza kuanzisha hii kampeni, na si hii tu, kutakuwa na nyinginezo. Hivyo tuungane na Agai Kifumu akiwa mitaa Kinondoni katika kutekeleza azma yetu ya shukrani.
Hiki ni kile kipengele chetu cha wasanii tuwe mfano bora kwenye jamii yetu. Kama unavyoona, mimi naitwa Agai Kifumu, nipo hapa na mwenyekiti wa mtaa wa Kinondoni Shamba. Mwenyekiti, hongera sana kwa kuwepo pamoja na sisi kwa kutupa kwanza ushirikiano. Sijui unaitwa nani, ningependa ujitambulishe ili wananchi pia na wao wakujue.
Mimi naitwa Steven Mleki, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinondoni Shamba.
Mwenyekiti, wewe unajisikiaje leo kuwepo na wasanii wa Jakaya Theatre Group kuwepo pamoja na nyie na kuweza kufanya usafi kwenye mtaa wako?
Kwa kweli najisikia vizuri sana. Ni hamasa nzuri ambayo nimeipenda sana.
Unawaongeleaje wananchi wa mtaa wako? Maana sasa hivi wanatuangalia, tunawajitokezi kuwa pamoja na sisi kuweza kujumuika kuweza kusafisha mazingira.
Wananchi wangu bado kwa swala kama la leo hili limekuwepo kwao ni jambo la kama la kustaajabisha sana, sababu bado hawajazoea vitu kama hivi.
Hawajazoea usafi. Inaonyesha kwamba wananchi kwamba ni wagumu sana. Watanzania wengi tunakuwa wagumu sana kwenye usafi, hasa pale tunafanya usafi tu pale unaposikia mgeni anakuja nyumbani ndo tunaanza kusafisha vyumba vyetu, tunaanza kusafisha maeneo yetu, lakini mgeni akishaondoka tusafishi. Wewe kama wewe unawashauri nini wananchi wako wa mtaa huu?
Mimi nachoshukuru kwanza, nashukuru sana kwa ujio wa ugeni hapa, lakini vile vile wananchi wangu wa Kinondoni Shamba nataka tu niwaambie kama wasiogope hizi sura ngeni ambazo wameziona leo mtaani kwetu. Cha msingi tu wajitokeze, watoe support ya kutosha kabisa ili mtaa wetu uwe msafi.
Asante sana, nadhani umeweza kujionea. Hapa ndo tunapothibitisha ile kauli mbiu yetu tunaosema wasanii tuwe mfano bora katika jamii, na huo ndo mfano bora. Kama umeona wamepita mtaa Kinondoni katika kuhamasisha usafi. Jamani, jiji la Dar es Salaam kiusafi bado. Tuliona alipokuja Obama, mheshimiwa rais wa Marekani, kidogo jiji letu lilitakata kweli kweli, na hata alipokuja Bush alikadhalika jiji lilitakata. Lakini inakuwaje wanaondoka viongozi wao tunaacha uchafu? Basi sisi Bongo Movies kushirikiana na wasanii tumeweza kuhamasisha na hiyo challenge si tu kwa Tanzania, si tu kwa Dar es Salaam, mikoa yote. Moshi tumeona imewezekana, Iringa imewezekana, inashindikanaje kwa wengine? Basi tujifunze kupitia wao, na hata Afrika Mashariki, Nairobi, Kampala na kwingineko, tufate mfano huu hai. Sawa. Sasa hivi tunaenda mapumziko tena mafupi, alafu tunarudi na kitu kizuri kwa ajili yako. Tafadhali usiondoke.
Lights, camera, action!
Na sasa tuko katika kipengele chetu cha Endutunyo. Neno la Kimasai hilo lenye maana ya kisigino. Na hapa ndio sehemu pekee unapopata kujua maisha upande wa pili wa msanii, au sio? Najua una maswali mengi kwa wasanii wako, una nini nini nini, basi kupitia Endutunyo pekee ndio unapata kujua. Kwa hebu naomba makofi kidogo jamani, kabla sijamleta mgeni wetu wa leo. Welcome to the show.
Sana.
Hello, karibu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi.
Za miaka tele tele kibao.
Nashukuru sana sana sana.
Karibu sana kwenye studio za Bongo Movies.
Asante sana.
Vipi? Kwanza una lipi la kuongea katika ujio wa Bongo Movies?
Mimi nimefurahi tu kuona ni kipindi chetu. Hiki ni kipindi chetu kimerudi na tulikimisi sana sana sana.
Kabisa.
Na hii ilikuwa ni mahakama yetu pia. Kwa hiyo kilipoondoka tulikuwa tunakosa nani mtetezi, ni nani atakayetupeleka katika ile kusudi ambalo wasanii tunalo.
Yes.
Kwa hiyo tunafurahi sana kwa Bongo Movies kurudi hapa.
Yes. Basi usijali, mlikuwa na steering, sasa hivi mako steering tumerudi, na hii sio zaidi ya mahakama.
Yeah.
Hapa ndo kila kitu, haki zenu, kila kitu kimerudi tena.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo feel free, feel proud, kila kitu kitaenda sawa.
Thank you.
Jamani, niko na Pastor Miamba.
Yes, wengi mnamfahamu kama Pasta na maswali mengi unajiuliza. Basi ndio hivi tunaanza kufahamu. Pasta Myamba, mimi nakufahamu kama Pasta na hata na imani wadau wetu wengi wanakujua hivyo.
Yeah.
Hebu ujitambulishe ambaye afahamu historia yako kwa ufupi, akujue ni nani, umeoa na kitu chochote kinachokuhusu.
Yeah. Okay, mimi naitwa Pastor Myamba. Yeah, ndio jina langu. Emmanuel Myamba, Pastor Myamba. Na kampuni ya Born Again Films Production, lakini pia nina chuo kinaitwa Tanzania Film Training Center TFTC kwa ajili ya mafunzo ya filamu kwa watu wote, kwa Watanzania wote ambao wanatamani kuwa wasanii wa filamu. Lakini pia na gazeti la Tanuru la filamu.
Eh?
Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache tu ambavyo najishughulisha navyo.
Na vipi kwa upande wa familia?
Yeah. Yeah, kwa upande wa familia sio muda mrefu nitatangaza nia. Sio muda mrefu nitaoa.
Basi sawa, yote ya heri, na hicho ndio kitu tunaombea wasanii wetu.
Yeah, okay.
Okay, Pastor Myamba, hebu tuambie mbali na hayo uliotuambia unajishughulisha na chuo pamoja na hilo gazeti, nini kingine unafanya?
Ndio. Mara nyingi sana niko busy kwa ajili ya hivi vitu. Maana nikitoka TFTC nikiangalia gazeti, nikiangalia shooting, nikiamua abudu Mungu, yani that's the, hiyo ndio draft ambayo naicheza ya.
Kwa kweli ni mafanikio na hongera sana Bongo Movies Team, tunakupa big up kwa kweli.
Nashukuru sana. Asante sana.
Pastor, yote ambayo umetuambia sasa ni vitu ambavyo ulivipata au mafanikio uliyopata kabla ya sanaa au umeyapata baada ya kuwa msanii?
Hapana, yani nilichokuja nacho kwenye sanaa ni elimu tu. Hivi vitu vingine vimekuja baada ya kuwa mimi ni msanii.
Hongera sana.
Yeah.
Sasa katika kumalizia, hebu tupe baraka Bongo Movies kama hivi imerudi, na tunashukuru wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kutufungulia hili pazia.
Ya, na kitu kikubwa ambacho mimi nafurahi ni kwamba kipindi kile Bongo Movies inaanza na Joyce Kiria, kipindi cha kwanza nilikifungua mimi. Na hiki tena season hii imekuja nimefungua mimi. Bongo Movies haitakuja kuwa na mwisho. Bongo Movies haitakuja kuwa na mwisho. Hicho ninachokuhakikishia.
Basi emtia baraka zako kwenye hii show.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, yes. Thank you Jesus. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya Bongo Movies, Bwana.
Amen.
Tunajua hata kuirudisha Bongo Movies ni wewe Bwana umefanya.
Kabisa kabisa.
Sifa na heshima ni vyako mfalme wa amani. Asante maana hautaiacha Bongo Movies, itasonga mbele. Utaipigania, utaishindia. Kama vile ulivyowapigania wana wa Israel, ndivyo utakavyopigania Bongo Movies.
Amen. Amen. Amen.
Itavuka Bwana, maana jicho lake, jicho la Bongo Movies litakuwa liko kwako mfalme wa amani.
Amen.
Baba, nasema asante kwa ajili hata wanaotazama, rehema na neema ziwafunike, uwepo wako wafunike, nguvu za ajabu ziwafunike, uponyaji upite katika jina la Yesu. Rababo sandarabakaria raboko sakariako yakekendaria ndarababo.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus, Father, heal Bongo Movies, iponye Bongo Movies kwa uweza na nguvu. Walioliitia jina lako uliwaponya na kuwavusha. Amen.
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 Kiukweli mpaka unaona na sweti, wewe jua ya maombi hayakuwa ya kitoto. Basi baraka zimeingia. Na hizi baraka si tu kwenye Bongo Movies, mpaka wewe mdau wetu umebarikiwa. Kwa hiyo wiki ijayo na wiki ijayo usikose. Kaa hapo hapo tuangalie Bongo Movies. Pastor, mimi nakushukuru sana na naomba nikualike hapa ni nyumbani kwako. Anytime feel free kuja kutuambia chochote kuhusiana na maendeleo ya filamu, sio?
Thank you.
Basi karibu sana, thank you for coming.
All right, all right, all right, all right.
Yaani baraka za leo. Ah, panachezea.
Asante sana.
Jamani, shukrani sana. Basi karibu tena siku nyingine.
All right, thank you.
Okay, wapenzi, tunaenda mapumziko mafupi tu, alafu tukirudi tunarudi na top 5.
Lights, camera, action!
Mtazamaji wa Bongo Movies, karibu katika kipengele chetu cha top 5. Yaani movie tano kali. Lakini kumbuka kwetu zinakuja. Kigezo chetu na sharti letu ni kwa movie ipi imeongoza kwa mauzo. Lakini kwako nikukumbushe, utaiangalia ipi bora kwa upande wako. Kwa sisi mauzo, wewe ubora, alafu utatuambia. Kwa baada ya kuzisikia movie ambazo tutakuchambulia hapa, utatupangia tu ya kwanza kwa upande wako unaona ipi kwa ubora, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Kisha utatutumia sasa kati ya hiyo bora zako kwenda kwenye namba yetu unaiona. Sasa makostering wangu wako tayari, nakwambia, yani kama yani wamejikoki kuliko SMG zinavyokokiwa. Wana movies zao tano tayari wanaziorodhesha kwako, alafu wewe ndio utatuambia. Kumbuka sisi hatujapanga moja wala mbili wala tatu. Sisi tunakuletea. Alafu wewe tupangie ubora wako upi, sawa? Helen Baja, hebu tuambie.
Yeah.
Naona hapo una smile, una mamovie ana rotate tu kichwani.
Sana. Mamovie, ma red carpet, manini na nini, yani kila kitu humu ndani.
Vibaya. Si ndo ladha ya Bongo Movies ndugu yangu?
For sure.
Karibu sana. Hebu tuambie sasa nini kipo kwa upande wako kwenye movie?
Mimi Nitazitaja movie kama tatu hivi ambazo zimetufikia mezani kwetu. Ya kwanza na Danija.
Danija.
Yes, Danija. Humo ndani amekamua vilivyo. Yuko JB pamoja na Diana Kimaro.
Kwa funzo gani JB ametupa humo ndugu yangu?
Funzo kubwa ni kwamba ambao kina baba wako kwenye ndoa waheshimu ndoa zao. Yeah, hilo ndo kubwa.
Nyingine?
Movie ya pili ambayo ninayo, by the way sio ya pili kinamba, no.
Movie nyingine ambayo unayo mkononi.
Movie nyingine ambayo ninayo nitaizungumzia ni God's Kingdom. Ndani ya hii movie kikubwa ni maadili. Tunamwabudu Mungu mmoja kwenye makanisa na isikuwe na usawa. Kama una pesa zako isiwe ndani ya kanisa.
Okay.
Pesa ni kule, tunamwabudu Mungu mmoja, tuwe kitu kimoja. Ya mwisho kwangu mimi kuitaja ni Crazy Desire. Yuko Ben humu ndani na Jacqueline Wolper. Cha maana kamata kopi yako itazame, mimi sikumalizia uondo.
Baja, asante sana.
Yeah.
Jamani, ndio hizo Baja ameshatuorodheshea. Amekwambia kuna Crazy Desire, kuna Danija pamoja na God's Kingdom. Kunani kwa upande wako?
Mimi nina movie zangu chache tu ambazo ni mbili ambazo ninazo.
Mkononi.
Nina movie ya Shaima.
Sheima.
Hii movie inamzungumzia Wastara kama mke wa Yusufu Mlela ambao katika familia yao alibahatika kupata mtoto mmoja. Umeona, katika kupata mtoto mmoja, lakini Wastara alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya uzazi. So alipoenda hospitalini, madaktari wakamsihi kwamba inabidi tukuondoe uzazi ili tatizo lisiweze kuhatarisha maisha yako. Wakakubaliana, Wastara akaondolewa uzazi. Mwisho wa siku akawa ndo azai tena.
Oho.
Lakini alikuwa na mtoto wake mmoja. Lakini kwa bahati mbaya yule mtoto akapata ajali ya maji. Movie ya mwisho Kisate. Unajua Kisate? Najua najiuliza tungo tata hilo ili upate ile hamu ya kununua hiyo movie.
Ni mtaa, mkoa, dawa au?
Kisate ni jina la mtu ambaye anajulikana kama Jackson Kabiri. Umeona? Pia humu ndani kuna Tino Muya, kuna Charles Magari na wengine kibao.
Okay. Nawashukuru sana kwa kuniletea hii list jamani. Kiukweli sasa bado nakusisitiza ndugu yangu. Kama ulikuwa hujasikiliza vizuri list hii, kama nasema golden chance. Hebu shika peni afu mimi nikuorodheshe. Kuna Danija, kuna Crazy Desire, kuna God's Kingdom, kuna Shaima, alafu kuna Kisate. Kwetu hizo ndo zilizotufikia na ndizo tulizoambiwa zinaongoza kimauzo. Sasa kwako cha kufanya, hebu tuambie ipi ina ubora? Yaani ipi namba moja inafaa kuwa, 2, 3, 4, 5 katika hizo ambazo tumekuorodheshea. Baada ya hapo wewe tutumie kwenda kwenye namba yetu unayoiona, mwisho wa siku utakuja kujua nani ameongoza, au sio? Twende mapumziko mafupi alafu tunarudi. Burudani hapa ndo nyumbani kwake. Bongo Movie The Red Carpet.
Lights, camera, action!
Mdau wa Bongo Movies Show, kufikia hapa ndugu yangu, ili show tena ndo halina la ziada. Tulikuambia Bongo Movies Show likianza, basi mambo mazuri mazuri utayapata, na imani umepata kile ulichokuwa unakitaka ambacho haujawahi kukiona popote. Yes, ndo raha ya Bongo Movies kurudi. Kwa mimi nashukuru sana kwa kutumia muda wako kuangalia kipindi, lakini shukrani zangu za dhati kabisa ni kwa mako-steering wangu Helen Baja pamoja na Hagai Kifumu aka Haga Boy. Ya, mimi naye tukutane wiki lijalo panapo yake majaliwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Celine Victor Dothe steering na moderator wa kipindi hiki. Ciao.
Lights, camera, action!